Ni mechi ngumu, nilikuwa nauliza sana hili swali. Ni mechi ngumu, mechi ambayo inahitaji umakini katika maandalizi na haitaki kiburi cha kuwa ushashinda tayari kitawale. Ni mechi ambayo unacheza na timu ambayo ina uzoefu mkubwa. South Africa sio nchi ndogo, na vile vile ni mechi ambayo ikituwezesha kushinda tumepata hatua kubwa, sio kwa Yanga peke yake, isipokuwa kwa nchi nzima. Kwa hiyo tahadhari zote lazima zichukuliwe, na hata ukiangalia rekodi ya mechi iliyokwisha hapa ni kwamba Marumo waliweza kufika mara nyingi golini kwetu, kwa ni bahati nzuri tukawa tumeweza kunusurika tu. Kwa hiyo dakika 25 za kwanza au 20 ni muhimu sana kuweza kuwasoma na tusiwaruhusu wafanye lolote katika dakika hilo hapo. Lakini baada ya dakika 20 25 wale watakuwa tayari washajua mlima ni mkubwa, na ikiwezekana kama tukipata sisi goli moja katika muda wa dakika 20 25 kwanza, itafanya nguvu kazi iwe rahisi sana zaidi, kwa sababu watakuwa wamekata tamaa kupata magoli matatu na zaidi. Kwa hiyo ni swala techniques za kuweza kujizuia na huku kuchukua nafasi ya ikiwa utashinda upate kushinda goli kuupa nguvu zaidi.
Yaani wako hivyo, na hata hapo walipokuja katika mfumo wao walikuwa na kiungo mkabaji mmoja tu ugenini. Kuna wachezaji una hofu labda wakianza kwa aina ya wanavyocheza Marumo wanaweza kuwaruhusu watengeneze Marumo nafasi nyingi na labda kuharibu dakika 25 za kwanza ambazo umezisema.
Naweza kusema kwa hofu haipo, kwa sababu timu ya Yanga Afrika sasa hivi ni nzuri sana. Ni nzuri kwa maana imepata uzoefu ambao miaka mingi timu zetu zilikuwa zina uzoefu. Wale wakija wamejiamini kukaa na mpira kuweka, na Yanga Afrika ikipata mpira ule wanafanya hivyo hivyo, wanakaa na miliki. Lakini riski ya kuchukua goli ndio tahadhari ya kuweza kuzingatia zaidi. Lakini kimpira mimi nafikiri ni level ya kawaida tu kabisa.
Kwa hiyo nafasi unaona kubwa kwa Yanga.
Isipokuwa tahadhari lazima ziwe zipo, nafasi ipo, lakini tahadhari ziwe zipo, kwa sababu mtu anapotangulia goli mbili ina maana mwenzio lazima aje kupata goli tatu ili awe bingwa. Sasa kwa navyo na ningevipenda iwe ni kwamba dakika 20 za kwanza ni swala tahadhari tu.
Watu wengi walikunga mkono pia kuhusiana na Aziz Ki, kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anapoteza nafasi nyingi sana, ingawa yeye akaziba makosa yake ya kufunga bao. Kwa upande wako unatazama kama mchezaji wa aina gani, kwa sababu amekuwa pia akiokoa Yanga katika mechi ngumu na za ugenini?
Aziz Ki ukimwangalia vizuri kwa mtu anakuelewa, utamwona ni mtu ambaye anautegemea sana mguu wa kushoto. Tena anautegemea mguu wa kushoto kwa namna mbili. Kwanza ni mguu wake ambao una nguvu, mguu wake ambao anapendea kutoa pasi, mguu wake ambao anautegemea kufanya mambo. Sasa mara nyingi mguu ukienda mpira ukienda mguu wa kulia, Aziz Ki ile disadvantage advantage inakuwa into disadvantage. Kwa hiyo ndio pasi zake zinapotea hivi. Ni swala la kuweza kumwelimisha tu mwalimu, labda amwelimishe tunahitaji pasi kutoka kwa Aziz Ki zisipotee. Bwana, tunazihesabu pasi ngapi anapoteza ili kila siku tujue rekodi yake ya kupoteza pasi inapanda au inashuka. Kwa sababu ni katikati na mechi ni kubwa, akipoteza pasi nyingi kila mara kila mara ni hatari, mtu mwingine anaweza kupokea ile pasi akaleta madhara makubwa. Lakini advantage alikuwa na Aziz Ki ni kwamba inapotokea mpira huko katika mguu wake wa kushoto, anafanya mambo mengi ambayo watu wengine hawawezi. Ana mashuti makali, anapiga watu madogo yale harusi, anatoa pasi yenye kueleweka. Sasa ni swala la kuzungumza naye, kumkumbusha tu, hapana, pamoja na yote hayo, pasi hazitakiwi zipotee nyingi namna hiyo.
Kipindi hiki kwa bahati nzuri, maana tulikuwa tuna hofu wageni wanapokuja wengi, wachezaji wetu wazawa na kiwango chao kinakuwa kidogo sana, lakini kuna kijana Ibrahim Bacca ameibuka. Wewe ni mshambuliaji, unafahamu ubora wa mlinzi anapokuwa bora dhidi ya mshambuliaji. Ibrahim Bacca, unaona kuna kitu gani tofauti? Unaona kama watu wengi wamehamaki kumuona, kama wamehamasika na kiwango chake, labda kitaalamu, kitu gani ambacho unaona kimewavuruga watu wengi kutoka kwa Ibrahim Bacca?
Ni kweli tuna wachezaji wengi wenye vipaji ambao sasa hivi hawezi kuvitumia kwa sababu nafasi zao zimezuiliwa, sio kwa Yanga tu, hata kwa Simba na timu zingine zimezuiliwa na wageni. Lakini vile vile sisi wenyewe lazima tujilaumu zaidi, hatuna maandalizi madhubuti ya kuweza kwamba hawa mastaa wa kigeni wanakuja kwetu ambao wanacheza vizuri, kuwanyang'anya ule ujuzi watakapokuwa muda umekwisha, ubakie ndani ya watoto wetu. Mipango hiyo hatuna, kwa sababu kwa maana nyingine tutakuwa tunategemea tununue wachezaji wengine toka nje tuna wageni, jambo ambalo litatufedhesha sana.
Swala zima la kuweza kuwatumia watoto katika timu A ambao watakuja kutuwakilisha litoka lianzia hivi sasa katika mipango ya kuwakopi wale wachezaji wazuri waliokuwa na sasa ya kigeni, na itakapokuwa wameondoka ule ujuzi wawe na wao. Ni swala la kuiga tu. Baka anafanya vizuri sana na kwa kweli ni defense defender ambaye sasa hivi Yanga inamtegemea na timu ya taifa itamtegemea hivi karibuni.
Unazungumziaje kuondoka kwa Feisal na umeona kulikuwa na pengo kwenye timu ya Yanga?
Kidhadharia pengo lilikuwepo, lakini bahati nzuri hali halisi kuna mambo ambayo nayaona sasa hivi yamechipua. Wakati Feisal Toto alikuwa akicheza alikuwa anacheza vizuri sana na alikuwa anafunga magoli ya mbali, mashuti mazuri sana, lakini kulikuwa na uwezo wa kupiga pasi zenye spidi haupo. Sasa hivi tunaona Yanga hivi karibuni mechi zake kama 4-3, inapokuwa inashambuliwa wakipata mpira ule Morocco na Mayele na nani Mzambia huyu
Musonda.
Musonda wana spidi kali sana, jambo ambalo Feitoto alikuwa hana. Sasa zile spidi zimetufanya kama tupate magoli mengi sana kukumbuka kutokana na counter attacks. Utakubaliana na mimi kama ukikumbuka hii mechi ya goli la pili na magoli yale ya Mwamnyeto ilitokana na kasi ya spidi. Wakati Feitoto zile spidi alikuwa yeye kwake yeye zilikuwa hana uwezo nazo. Kwa hiyo na ujio wa bwana mdogo Mudathir katikati pale pamekuwa na utulivu ambao kwa kweli umeleta sura ya imani. Watu wengi wameanza kumsahau Feitoto kimpira.
Kwa yeye ni mchezaji yupo nje. Kwa yeye ni mchezaji yuko nje, anategemea kufanya mazoezi na ikiwezekana baadaye akimalizana na Yanga arudi tena kucheza. Wewe pia ulikuwa ni mchezaji. Kwa hiyo anavyokaa nje unahisi kiwango chake kitakuwa ni kile kile?
Kama ufanye mazoezi na uzoeleki zaidi katika macho ya watu, watu watakiana mtu mwingine mwenye kufanya vizuri, umkumbuka yule anafanya vizuri haraka kuliko wewe. Ni makosa kwa kweli yaliyotokea kuacha muda wote huu bila kucheza. Haya ni mashindano ambayo Feitoto kama angekuwa amecheza angekuwa katika highlights sio ya Tanzania peke yake au ya Yanga, ilikuwa katika Afrika nzima anaonekana vizuri, na ni wakati ambao yeye ana miaka sasa hivi 28, ilikuwa ni wakati wake muhimu sana kuweza kuonekana katika mashindano yote ya makubwa kubwa. Sasa hivi ni zamu ya Mudathir na wale wengine katikati pale ambao nafasi hii ilikuwa ni ya kwake yeye.
Kama wazee katika klabu, baada ya hili mlimtafuta kuzungumza naye?
Mimi binafsi nimempigia simu mara nyingi sana kukaa naye kuongea naye na mpaka na mamake mzazi, lakini ninaona alikuwa tayari ashatengeneza maamuzi ambayo alikuwa nafikiri anamuongoza vizuri. Jambo la kusikitisha, sikupenda yatokee haya kwake yeye, lakini kila binadamu unajua kuna wakati mwingine huwa anateleza.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.